Ndugu wawili wameaga dunia katika kaunti ya Kirinyaga baada ya kuchomwa na moto uliovamia nyumba yao dakika chache tu baada ya mama yao kwenda kununua mlo wa jioni. Watoto hao wawili wenye umri wa miaka 3 na mwingine wa mwaka mmoja unusu walijaribu kujinusuru, lakini umri wao mdogo uliwalemea na moto huo ukawateketeza. Ripota wetu Juda Benhu anatujuza zaidi.
Siku ilikuwa kama nyingine kwa Grace Muriithi. Aliondoka na nia moja, alikwenda kuwanunulia wanaye chakula, ila aliacha nyuma msiba. Wanawe Norbert Mutugi Muriithi wa miaka 3 na ndugu yake Shemaya Maina Muriithi wa mwaka mmoja unusu waliteketezwa na ndimi za moto.
Kama walikuwa wanajaribu kutoroka, walikuwa wameshikana hivi wakijaribu sijui ama kusaidiana, wakijaribu tu kutoka, ni kama waliona hapo mbele ya mlango kulikuwa na moshi sana, wakarudi kwa kona ya nyumba.
Kusaidiana. Kusaidiana.
Wasamaria wema na majirani walifika katika eneo la tukio punde walipoona ishara ya moshi. Wakiteka maji kutoka mtoni, wenyeji hao walijaribu kuuzima moto huo bila kujua kuwa kuna watoto wawili waliokuwa wamezuiliwa ndani.
Tulikuwa tunachota maji kwa mto hapa chini.
Walikuwa wanaonekana wanasaidiana, huyu wa miaka 3 sasa jaribu kusaidia wa miaka 1 unusu. Wanasaidiana. Huyu anaona kama alikuwa jaribu kusaidia mwingine, anamshikilia tu kumshikilia kama anajaribu kusaidia. Hai.
Miili ya watoto hao zilipelekwa kwenye mochwari ya Kerugoya. Judah Benha, KTN News.